Limeanza kuporomoka katika nyufa zake baada ya udongo uliopo karibu kuanza kumomonyoka. Abigail Shira na taarifa hii kwa kina.
Wakazi wa Ngong katika kaunti ya Kajiado waeleza hofu yao ya majumba yanayoendelea kujengwa eneo hilo baada ya jumba moja kuporomoka.
Hii yenye wanabomoa hii ni kuzipa kuambia residents that hii area iko sawa, lakini the reality mwenye atakuja kukomboa hapa anajihatarisha maisha yake. Negligence between the county government na watu wa construction in cooperation, hata watu hapa inastahili ingilia even the national government, sababu hii kitu vile iko hivi, hii ni nyumba ni kama imewekelewa na unaona iko 3 floors kwenda juu. Je, ikinyesha in a span of one month, hii ni three, or less than a span of one week, 3 months already. Saizi hapo mahali wanajenga kuna watu wanakaa, so hii kumaanisha in one month itakuwa imeanguka.
Wakazi hao wasimulia hofu yao kuwa wamiliki wa jengo hili hawakutilia maanani swala la usalama wa ujenzi kama inavyotakikana.
Hii nyumba ambayo mnaona hapa imekuwa ikiwa na crack kila wakati, inapasuka kila wakati. Hii ilianza kitu 2021, 2022 hapo, na imekuwa ikija, hawa wa NC wanakuja wanaweka X yao, ni kama mashindano. Watu wa County Government of Kajiado wanakuja wanaweka X yao, wengine wanakuja wanaandika notorious site, wameiandika kama mara 20, wanakuja wanaondoka. Nyumba unakuta mahali ilikuwa na hiyo crack imepasuka, inakuja inapigwa plasta na inapakwa rangi na nyumba inaendelea. Juzi sasa unaona hii ukuta walijaribu kuweka mpaka mesh wire, ni kama gabions wanaweka.
Kwingineko, wazazi wa wanafunzi wa shule za kutwa wafurahia baada ya serikali kuwatoa mzigo wa gharama kubwa ya karo. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Lengenet atoa shukrani za dhati kwa usaidizi huu.
Schools. I would want to first of all thank Mheshimiwa Chebor for the good work that he has done to our sub-county, to the constituency at large, to the students who are very needy. We would want to assure our Mheshimiwa that Rongai in the county was number 4. This time, with this kind of assistance, we want to be either number 1 or number 2, but we want to go to number 1 because of this kind of assistance. Our students now will be kept in school because of the work that Mheshimiwa is doing.
Mwakilishi wa eneo bunge la Rongai Moses Korir aeleza kwa kina jinsi mpango huu utatekelezwa.
Right now, we are now disbursing the second tranche of the bursary, which is for the day schools. We have approximately 100 and almost 200 day schools in Rongai. And we have managed to pay the school fees for this term. We already encourage the parent to pay only 1,000 for this term, because Mheshimiwa has already paid the balance of the 3,000 to each student who applied for bursary. So it's the responsibility of the parent now to just pay 1,000 for this term.
Na furaha haifichiki kwa wakazi 8,000 wa Utheri wa Lari baada ya kupata shamba lao la ekari 22,000 walilopokonywa na wafugaji miaka nyingi iliyopita.
Sasa ni siku zaidi ya 60 tangu watu ambao wamekalia shamba kinyume cha sheria waendelee kuwa kwa hiyo shamba, na tumesumbuka sana kwa miaka mingi, tunasemaga miaka 30, na bado wale watu ambao wako ndani wako na wanatusumbua.
Hata hivyo, wameitaka serikali kuwahakikishia usalama na kuomba
Waje wafuate vile watu wanapanda, wapande, kwa maana tuko na imani na tuko na raha tukifanya hiyo kazi.
Na hatimaye wanakandarasi waliojenga madarasa ya maala ya CBC katika kaunti ya Embu walalama baada ya kukosa malipo kwa miezi kadhaa sasa.
This is our plea that let the government look at the pain. This person is in pain because he cannot service the loan.
Wakizungumzia wanahabari, wanakandarasi hawa waiomba serikali kuwapa malipo yao, kuona kuwa wanakandarasi wadogo wafinyika zaidi, kwani wana mikopo na mahitaji ya kutimiza. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.